Azimio la kwanza ambalo kamati kuu imelifikia, kamati kuu imeazimia kuwa Mheshimiwa Anthony Kalisti Komu na Mheshimiwa Joseph Selasini, pamoja na kuwa wamepoteza sifa ya wanachama wa Chadema, jambo ambalo nitalielezea, pamoja na kuwa wenyewe wamejipotezea sifa ya wanachama wa Chadema, wameendelea kutoa kauli za kejeli, kashfa na kukiuka maagizo ya chama, na kwa sababu hizo chama kimeazimia kuwafukuza wanachama wa chama, na kamati kuu ya chama imeelekeza katibu mkuu wa chama kumwandikia spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya uamuzi huu. Nimesema kwamba pamoja na kuwa wamepoteza sifa ya wanachama wa chama, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya chama, sifa za wanachama wa Chadema kwenye kifungu cha 5.1 cha katiba, kifungu cha 5.15 kinasema mwanachama wa Chadema awe anakubaliana na itikadi na falsafa ya chama. Sasa waheshimiwa Anthony Komu na Joseph Selasini kwa nyakati tofauti tofauti walishajitokeza mbele ya vyombo vya habari na wakatangaza bayana kwamba hawakubaliani na falsafa na itikadi ya Chadema na wanakubaliana na itikadi ya chama kingine. Lakini kwa sababu baada ya hapo wameendelea na kufanya matukio mengine ya kutoa lugha za kejeli, kashfa na mambo mengine kuhusiana na chama na viongozi wake, kamati kuu ya chama katika kikao cha kilichofanyika kidijitali kimefikia uamuzi wa kuwafuta wanachama wa Chadema. Kwa hiyo ni azimio la kwanza. Azimio la pili ambalo kamati kuu imelifikia ni kuhusu Mheshimiwa David Silinde na Mheshimiwa Willfred Lwakatare ambao sio tu wamekiuka maagizo ya chama bali pia wamekuwa wakijitokeza kwenye vyombo vya habari na njia nyingine za mawasiliano kutoa maneno ya kashfa, maneno ya kejeli dhidi ya maagizo ya chama na dhidi ya viongozi wa chama. Kwa kuzingatia mambo hayo, kamati kuu ya chama imefikia uamuzi wa kuwafuta wanachama kwa kuwa pamoja na kukiuka maagizo ya chama wameendelea moja kwa moja kujitokeza vyombo vya habari na kutoa kejeli kwa chama, kashfa kwa chama na viongozi wake, kinyume na katiba, kanuni, maadili na miongozo ya chama kama ambavyo nimewasomea. Tatu, kamati kuu ya chama imejadili vile vile kuhusiana na mjumbe wa kamati kuu ya chama Mariam Msabaha ambaye naye ameshiriki kukiuka maagizo na makubaliano ya chama. Sasa kwa kuwa huyu ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, ilitarajiwa yeye awe mstari wa mbele kuonyesha mfano katika utekelezaji wa maamuzi ya chama, na kwa kuwa amekwenda kinyume na jambo hili, kamati kuu ya chama imepitisha azimio vile vile la kumvua nafasi zake zote za uongozi alizonazo ndani ya chama, na kwa maneno mengine kubaki na nafasi ya ubunge, na atatakiwa sasa ajieleze kwa chama ni kwa nini asichukuliwe hatua zaidi kufuatia ukaidi huu ambao ameuonyesha na ukiukaji huo wa maagizo ya chama. Azimio la nne ambalo kamati kuu imelifikia ni kuhusu wabunge wengine ambao wamekwenda kinyume na maagizo ya chama na makubaliano ya chama na wabunge, lakini hawajaonyesha utovu wa nidhamu wa ama kukikashifu chama au kukikejeli chama au kutoa maneno yasiyofaa dhidi ya chama na viongozi wake. Sasa hawa kamati kuu ya chama imeazimia kwamba watakiwe kujieleza ni kwa vipi wasichukuliwe hatua zaidi kwa kukiuka hayo maagizo na makubaliano ya chama, na wabunge wafuatao wanaingia kwenye kundi hili: Mheshimiwa Susan Masele, Mheshimiwa Joyce Sokombi, Mheshimiwa Latifa Chande, Mheshimiwa Lucy Mloe, Mheshimiwa Sware Semesi, Mheshimiwa Jafari Michael, Mheshimiwa Peter Lijualikali, Mheshimiwa Wile Kambalo, Mheshimiwa Rose Kamili. Hawa watatakiwa wajieleze juu ya uamuzi wao wa kukiuka makubaliano kati ya chama na wabunge na maagizo ya uongozi wa chama. Sasa hawa wamepewa nafasi hiyo ya ziada kwa sababu tu baada ya kukiuka huko maagizo hawajaonekana mbele ya vyombo vya habari au katika vyombo vingine wakikashifu chama au wakikashifu viongozi wa chama. Azimio la tano ambalo kamati kuu imelifikia ni kwamba kamati kuu imeazimia wabunge wote walioheshimu maagizo ya chama ambayo yametokana na makubaliano kati ya chama na wabunge waendelee kujitenga au kujikarantini au self isolation kwa siku zilizobaki ili kutimiza siku 14 kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya kunapotokea taarifa za maambukizi katika eneo ambalo wahusika walikuwepo, na kwamba katika siku hizo zikishakamilika siku zao za karantini, na mkumbuke kwamba maagizo haya yaliyotokana na makubaliano kati ya chama na wabunge yalitolewa tarehe 1 mwezi Mei. Siku hizo zitakapokamilika watarejea bungeni kwa kadiri hali itakavyokuwa juu ya ugonjwa wa janga la corona. Kwa kama hali siku hizo zitakapomalizika, ambazo zimebaki siku chache kutoka leo, kama hali ikiwa inatia matumaini kuweza kurejea, basi wabunge watarejea bungeni na kuendelea na majukumu yao baada ya kuwa wamekamilisha hicho kipindi cha self isolation.